Mimi Ahmed Abbas Ahmed
Nawaahidi umma nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kwamba
Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili.
Kwa hiyo tukiona chama kinatusimamia tusipate tabu, ndio utaratibu. Lazima tusimamiwe na chama, ndio utaratibu. Jambo lingine ambalo ningependa nilizungumze kwa Pwani, na ndiyo maelekezo ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kila wakati anapopata nafasi ya kuzungumza anazungumza tutatue kero za wananchi. Wananchi wanafurahi kwamba tuko serikali yetu inatujali, wanatujali wanapoona kwamba kero zao zinashughulikiwa. Isifike mahala tunaenda sehemu hatujui kero za wananchi, mpaka anapofika kiongozi mkubwa ndio kero zile zinajulikana. Rai yangu, hakikisheni mfumo unafanya kazi. Siamini, mimi siamini kwenye uongozi ushujaa wa mtu mmoja, superman, superwoman, una solution zote, una majibu yote, huwezi. Kwa simamieni mambo haya. Kwanza migogoro, tatueni kero.
Wa Pwani na Kisarawe kwa ujumla wake. Kwa hiyo nafikiri mwanzo wa kazi utaanza na hayo maelekezo ambaye ameyatoa mkuu wa mkoa, lakini kama alivyosema, sisi pia tutatumia uwezo wetu, experience zetu kuleta mambo mapya na utekelezaji mpya. Kwa hiyo nafikiri hayo sitaki kuyaongea, yatajionyesha zaidi, na ametoa rai kwamba tujifunze kwa haraka. Kwa hiyo mimi napenda kujifunza kwa haraka na tushirikiane. Kwa hiyo kwa wakazi wa Kisarawe nataka niwaambie kwamba mimi nimekuja tufanye kazi pamoja. Mimi sina majibu ya kila kitu kama alivyosema mkuu wa wilaya, lakini mimi nikichanganya na ufahamu, nikichanganya na maarifa yao, nikichanganya na ujuzi wao, experience zao, kwa pamoja naamini tutapata majibu mengi ya changamoto nyingi za Kisarawe.
Shukuru kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba aweze kunibadilishia kituo changu cha kazi. Mwanzo nilikuwa wilaya ya Kigamboni, sasa hivi nahudumu kwenye wilaya ya Kibaha. Niseme kwamba nikiwa mkuu wa wilaya ya Kibaha, kwanza nitashirikiana na viongozi wenzangu, nitashirikiana na wananchi katika kutatua kero na kupatia majibu ya kudumu masuala yote ambayo ni changamoto kwa wananchi wetu.